We came very late at night.
Na tulipotatisika,
And when we had some a little bit of problems,
kura ya kusimama kwa madhabahu ikawa imeniangukia.
and I was the one told to preach on the altar.
Nikaambia Pastor Kiptoo, nimepata ujumbe
And I told Pastor Kiptoo, I have gotten a message here and I am very tired.
na nimechoka sana. Na wakati huo huo tukawa tunakimbizana na vile tutatoka mahali tulikuwa.
And that same time, we were just rushing so that we may go to reach our destination.
Nikaingia kwa simu yangu nikafungua fungua maandiko.
And I got to my phone and I read a lot of scriptures.
Nikamwambia Mtakatifu wa Israeli, wewe kuna chakula cha watu wako, niandae, nipe neno.
And I told the Holy One of Israel, you are the one who has the food for your people. Prepare me and give me your word.
Tumefika saa 7:30.
We got at around 1 a.m.
Nikaambia mke wa Pastor Kiptoo,
And I told the wife of Pastor Kiptoo,
mimi sitalala maana najiandaa.
I will not sleep because I am preparing for the word.
Nikajiwekelea mahali nilijiwekelea.
I slept and I told the Lord, before I get asleep, give me a word, give me the food, give me an answer because of your people.
Nikaambia Mungu, kabla sijapatwa na usingizi, nipe ujumbe, nipe chakula, nipe jibu kwa ajili ya watu wako. Nimejipata asubuhi.
I found myself in the morning.
Nilipolala nimejipata asubuhi saa 12.
I slept and I slept. I found around 6 a.m.
Ai, nikamwambia Mungu, sikusikia ukiongea, nitasema nini?
And I told the Lord, I did not hear you speak. What am I going to speak?
Nikapitia ile maandiko.
And I went through the scriptures.
Unajua maandiko unaweza ukayasoma kutoka mwanzo
You know the scriptures. You can read from Genesis
mpaka Ufunuo, usipate neno ambalo Roho Mtakatifu anaongea na wewe, lakini umesoma maandiko.
up to Revelation. And you do not find a word that the Holy Spirit is speaking to you, but you have read the scriptures.
Hii inaitwa longo.
This is called a logo.
Longo.
A logo.
Longo ni yale maneno yameandikwa kwa maandiko matakatifu,
These are the words that are written by the written in the Bible.
na unaweza ukayasoma na usipate ufunuo na usisikie Mungu akiongea na wewe, lakini umejaa longo.
You can read them and you do not get a revelation. And you do not hear the Lord speak to you, but you are full of the scriptures.
Roho Mtakatifu peke yake ndiye anayepatiana neno la wakati, linaitwa rema.
The Holy Spirit, only the Holy Spirit, is the one who gives the word of the season. It calls a rhema word.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nikarauka asubuhi, nikafika kwa nyumba,
And I got up very early and I went home
naambia Mungu, kumbuka mimi nilikuwa nimechoka,
and I'm telling the Lord, remember I was tired.
lakini najua uko na rema word, utaiachilia wakati wake.
I know you have a rhema word for your people and you're going to release it at your time.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Wakati nakuja,
During the time while I was coming to church, and I hear the Holy Spirit telling me this:
nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia kitu, nenda udili na roho inayoitwa
go and deal with the spirit that is called the spirit of Herod.
Herode. Na nataka nichukue muda kidogo
I want us to take a little bit of time that I will bring the servant of the Lord, our daddy,
alao nimlete ndadi, kwa sababu ya hii spirit, roho ya Herode.
because of this spirit, the spirit of Herod.
Kisoma katika kitabu cha Mathayo,
When you read in the book of Matthew,
kuna mstari ambao
there is a verse.
mama analia,
There is a verse that a woman is crying.
anakataa kutulizwa,
The woman does denies people to console her.
kilio kimesambaa katika Rama mzima.
That cries, she's full of cry. There is cry in Ramah.
Raheli analia, analilia watoto wake, lakini anakataa kutulizwa, maana watoto wake hawapo,
And Rachel is crying. Is crying for her children. But denies people to console her because her children are not there.
wamemalizwa na roho ya Herode.
Their children are gone with the spirit of Herod.
Rama ulikuwa ni mji
Ramah was a place, a little village
mahali Samueli alizaliwa,
where Samuel was born.
Rama ulikuwa ni mji mahali Samueli alifanya ibada.
Ramah was a city where Samuel was doing his services.
Rama ilikuwa ni mji mahali Samueli alikuwa na shule ya manabii, alikuwa anaandaa watumishi.
Ramah was a village where Samuel had a school, a school of the prophets. He was preparing the servants of the Lord.
Lakini kilio kinasikika Rama,
But a cry was heard in Ramah.
kilio kinasikika Rama.
A cry was heard in Ramah.
Raheli analilia watoto wameondolewa.
And Rachel is crying for her children. And the children have been taken away.
Maandiko yanasema akakataa kutulizwa, maana watoto hawapo.
And the scripture is saying, and he denied people to console her because the children are not there.
Hii roho ya Herode ni roho ambao hufuatilia watu wako na mafuta,
And the spirit of Herod is a spirit that is following people, anointed people.
ni roho hufuatilia watu ambao wako na maono,
It is a spirit that is following people who are anointed.
ni roho ambao hufuatilia watu ambao wana malengo.
A spirit following people who have very good vision.
Haitaki utimize maono Mungu amekupa, haitaki utimize malengo yako, haitaki utimize kusudi la Mungu ndani ya maisha yako.
Does not want you to fulfill the vision the Lord has given. It does not want you to fulfill your vision. It does not want you to fulfill the purpose of the Lord in your life.
Roho ya Herode ambao hutaka kuangamiza na kuua mbegu ya ukuu, mbegu ya maono ndani ya watu wa Mungu.
The spirit of Herod that wants to destroy and to kill at the seed of greatness, the seed of vision in the lives of our people.
Hii roho ambayo inaitwa roho ya Herode, kwa maandiko yamejidhihirisha kwa mafunuo na tofauti.
The spirit that is called the spirit of Herod, in the spirit has been fulfilled in greater revelations.
Ilimfuata Elijah baada ya kutumika
It followed Elijah after being used by the Lord.
na Mungu kumtumia kwa kiwango cha juu, ikaingia kwa mama aliyekuwa anaitwa Jezebel.
After the Lord using him in higher levels, it got into a mama that was called Jezebel.
Akasema, huyu ambaye ametiwa mafuta, huyu ambaye anatumikia kizazi, nitamfuata nimwangamize.
And he said, this person that has been anointed by the Lord, this person that is serving the generation, I am going to follow and destroy him.
Ikawa inamfuata Elijah ili imwangamize.
And it was following Elijah so that he may destroy him.
Ikaingia kwa Sauli
And it got to Saul.
wakati Daudi ametiwa mafuta
And while during the time David was being anointed,
na ameanza kupokea maono ya huduma na utumishi, Sauli akasema, huyu nitamwangamiza.
and he has started receiving visions, visions of the ministry and servanthood. And Saul said, I am going to destroy David.
Hii roho imejifunua kwa maandiko na kwa vizazi tofauti,
This spirit had been revealed in the scriptures and into generations to generations.
lakini lengo yake ni roho ya kuua.
But its purpose, it is the spirit that kills.
Either iue huduma, either iue ndoa, either iue maono, either iue vijana.
It be it your ministry, be it your marriage, be it your vision. It's either kill the young man.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nisome kitabu cha Matendo ya Mitume
I want us to read in the book of Acts.
mlango wa 12 mstari wa kwanza.
Acts chapter 12, verse 1.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi. Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Rama ilikuwa ni mahali pa kuinua huduma.
Ramah was a place where people, their ministries were being uplifted.
Ilikuwa ni mji wa Samueli.
It was a city of Samuel.
Alikuwa na shule ya kinabii.
He had a school there, a prophetic school.
Alikuwa anafundisha wana wa manabii.
He was teaching the children of the prophets.
Roho ya Herode ikafuata hao wana, maana ilijua ndani ya hao wana wa Raheli
The spirit of Herod, and it followed all the children because it knew that inside these children of Rachel
na wana wa nyakati zile wa Israeli,
and in the children of the generations that are coming, when they are uplifted with the grace of prophecy, when they are uplifted with the grace of serving the Lord, when they are uplifted with the visions that they have, they are not going to be hindered anymore.
wakiinuka na neema ya unabii, wakiinuka na moyo wa kutumika, wakiinuka na hayo maono walio nayo, hawatasuiliwa, watafanya maajabu.
They are going to do marvelous things.
Ikawamaliza.
And it brought them down.
Spirit of Herod
The spirit of Herod
leo Itapigwa katika maisha yako.
Today is going to be brought down in the mighty name of Jesus.
Leo itang'olewa ndani ya maisha yako.
Today it's going to be uprooted in your life in the mighty name of Jesus.
Leo itaharibiwa ndani ya maisha yako.
Today it's going to be destroyed in your life.
Nimetumwa kama mjumbe wa Bwana
I am sent as a messenger of the Lord
nikwambie kila roho ambayo imeandama maisha yako,
to tell you that every spirit that is following your life, that every spirit that is following in your dreams,
kila roho inakufuatilia ndani ya ndoto, kila roho inayoamboti maono yako,
that every spirit that is aborting your vision,
kila roho inayofanya vikao
every spirit that are having a committee and a meeting, that they may destroy the marriage you have through a concubine,
iharibu hiyo ndoa kupitia mpango wa kando, kupitia roho ya kisirani,
through the spirit of wrangles, through the spirit of being hated,
kupitia roho ya kuchukiwa, chochote inachojifalisha
anything that is making in your life, that spirit that it may come and attack you in your life, be it in your job, maybe it's in your children, maybe in your ministry.
hiyo roho ili ikushambulie, aidha ni kwa kazi ama ni kwa uzao wako ama ni kwa huduma yako. Nimetumwa na Bwana nikwambie hiyo roho ya Herode itapigwa.
I am sent by the Lord to tell you that that spirit, that spirit of Herod is going to be beaten.
Hiyo roho ya Herode itang'olewa.
That spirit, the spirit of Herod is going to be uprooted.
Hiyo roho leo Bwana atadili nayo katika jina la Yesu.
That spirit, today, the Lord is going to deal with it in the mighty name of Jesus.
Maandiko inasema mstari wa 12,
The scripture is saying, the book of Acts chapter 12.
Act.
The book of Acts.
Mungu akubariki sana.
May the Lord bless you.
Kama ndadia hajasema utoke hapo,
If the pastor has not said you to come out,
ambaye alikuambia usimamange hapo,
the one who told you to be standing here, do not get out of there.
usitoke hapo katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Panapo majira yale,
It was about this time that King Herod,
Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
and he raised his hand.
Bwana Yesu apewe sifa.
May blessed be the name of the Lord.
Yaani panapo majira yale, majira gani?
During that time, what kind of season?
Wakati kanisa lilipokuwa linaongezeka kwa nguvu, wakati kulikuwa na uvuvio, wakati kulikuwa na maushuhuda, wakati kanisa lilikuwa linamiliki,
While the church was increasing in power, while people, there was a revival in it. During the time there was a testimony. During the time the church was having a possession.
wakati kanisa lilikuwa linaongezeka,
During the time that the church was increasing.
wakati watoto walikuwa na maono, wamama walikuwa na maono, watu walikuwa na roho ya kupenda kutumikia Mungu, kujitoa kutimiza malengo, kujitoa kutimiza maono, kujitoa kutimiza huduma.
During the children had vision. The women had very big vision. People had a heart of serving the Lord. They gave themselves out in fulfilling the purpose, to fulfill their visions. They gave themselves out to fulfill the spirit of Herod.
Roho ya Herode kwa mara ya nne ikajiinua.
For the fourth time, it arose itself.
Kwa mara ya nne hii roho ikajiinua tena.
For the fourth time, the spirit, it arose itself again.
Maandiko yanasema Herode akainuka, akanyosha mkono awatese watu wa Mungu na kanisa.
The scripture is saying that Herod, he arose himself and he raised his hand so that he may persecute the church of God and the church of God.
Maandiko yanasema akamshika Yakobo, akamuua kwa upanga,
The scripture said he took Jacob and he killed him by a sword.
akapiga na akawa ametisha kanisa.
And he fought and he terrified the church.
Akaendelea mbele, akamchukua Petero, maana alikuwa na moyo wa kutimiza maono, kutimiza huduma.
And he continued doing that. And he took Peter, because Peter had a heart of service, heart of fulfilling this vision, heart of fulfilling the ministry.
Akamweka gerezani,
And he took him in the prison
akitaka baada ya Pasaka amtoe na amuue.
that he wanted after the Passover, that he may take him out and kill him.
Roho ya Herode, roho ya kuua maono, roho ya kuua huduma, roho ya kutoa watu kwa kanisa, roho ya kutoa watu kwa nafasi zao.
The spirit of Herod, the spirit of killing the vision, the spirit of killing your ministry, the spirit of taking out to people out of the church, the spirit of taking people out of their position.
Hiyo roho ipigwe, hiyo roho ipigwe, hiyo roho ipigwe.
That spirit is going to be beaten. May that spirit be beaten. May that spirit be taken down.
Nimetumwa niseme maono yako yatatimia.
I am sent to say that your visions are going to be fulfilled.
Nimetumwa niseme hao watoto Mungu atatenda kile alichosema juu ya hao Mtoto.
I am sent to tell you this. Your children, the Lord is going to do something. Whatever that he has said He is going to say over your children.
Hii ilikuwa ni mara ya 4 wakati Roho Mtakatifu ameweka rhema word ndani ya moyo wangu, ameanza kunifunulia mambo yaliyotendeka kwa kipindi cha Yesu wakati alipokuwa anazaliwa.
This was the fourth time while the Spirit of the Lord was putting a rhema inside my heart, that he has just revealed himself, the things that are happening during the time of Jesus while he was being born.
Roho ya Herode ikainuka,
The spirit of Herod, it arose again
maana amesikia kuna mtoto
because they heard there was a child that has been born, that there is a king.
amezaliwa, kuna mfalme. Hey, Yesu anazaliwa akiwa mtoto, lakini kile amebeba, maana amebeba neema ya kifalme, inatingisa falme, inatingisa roho ya Herode.
Jesus was born while he was a young man, but whatever he was carrying, because he has carried the grace of kingship, that is terrifying the kingdom of darkness, it is terrifying the spirit of Herod.
Herode anasikia mtoto amezaliwa, lakini hiyo roho inasema hapana, huyo mtoto si wa kawaida.
And Herod is hearing this. A child is born, but that spirit is saying, no, this child is not an ordinary child.
Yaani Yesu ni mdogo,
Jesus was very young.
aweze akatembea, aweze akaongea, lakini maroho yanapomwangalia hayamuoni mdogo vile, yanaona mfalme ambaye atatatisa ufalme wangu, na yanaingiwa na roho ya chuki, roho ya uuaji, roho ya kumfuata.
He could not walk, could not speak, but the spirits, when they look at him, they are not seeing him as a little young. They are seeing a king, a king that is going to terrify, they're terrifying the kingdom of darkness. And there is a spirit, the spirit of hatred, the spirit of murder, the spirit that followed him.
Saa ingine unajiuliza, mbona vita kila siku?
Sometimes you ask yourself, why are there so many battles?
Mbona nakaa kwa vita miaka mingi?
Why am I living in so many battles?
Mbona nimepambana baada ya hili napambana na lingine?
Why have I struggled after this? I deal with the other thing.
Ni kwa sababu ya kile kiko ndani yako, ni kwa sababu ya kile umebeba.
It is because of what you carry inside. It is because of what you carry.
Wakati mwingine adui halali kwa sababu ya maisha yako, halali kwa sababu ya watoto wako, halali kwa sababu ya kile umebeba.
Sometimes the devil does not sleep because of your life. He does not sleep because of your children. He does not sleep because of what you're carrying.
Wakati mwingine haukioni wewe, lakini adui anakiona.
Sometimes you do not see yourself, but the enemy sees what you're carrying.
Anajua huyu nikimwachilia akipita, hiyo ni mbao.
He says, when I leave this person, when he just passed this, that is a goal.
Ndio maana unazuiwa, ndio maana unapigwa, ndio maana unaona vita ni vingi.
That's why they are hindering you. That's why they are fighting you. That's why there are so many battles you're facing.
Nimekuja nikuambie, hata wakupige, hata wajipange, hata wajikusanye, hata wafanye research, hawatakuzuia na hawatasimamisha maono na huduma na kile Bwana ameweka ndani yako.
I have come to tell you this. Even if they fight you, even if they just plan whatever they plan, even if they scatter, even if they are doing the research, they are not going to hinder you, and they are not going to stop the vision and the ministry and whatever that the Lord has deposited.
Nimekuja nikuambie, Bwana atakitimiza katika jina la Yesu.
I have come to tell you this. The Lord is going to fulfill in the mighty name of Jesus.
Herode akatumana, akaita watu, akawauliza, nataka muniambie uhakika wa kile kilichoandikwa kuhusu huyu mtoto.
Herod, I sent some people and he called people and he asked them, I want you to tell me surely for whatever that is written about this little baby.
Wakarudi kwa maandiko, waandishi na Mafarisayo na Masadukayo wakafanya meeting pamoja na mfalme Herode, wampangie na watafute kumuondoa.
And they went back to the scriptures and the writers and all the people, and they did a meeting together with the King Herod so that they may plan, that they may look for mission of how they are going to kill him.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema katika jina la Yesu,
I am speaking this in the mighty name of Jesus.
kila mkutano, kila maangano, chochote kinachofanywa kinyume cha huduma hii, kinyume cha maisha yako, kinyume cha watoto wako, hadi haijalishi ni nani anahusika,
Every meeting, every covenant, anything that is being done against this ministry, against your life, against your children, it doesn't matter whoever that is concerned.
kuwa kuna mkono wa mfalme ama kuna mkono wa mchawi ama kuna mkono wa mganga, nasema hautaondolewa, nasema hautang'olewa, nasema utatimiza hayo maono katika jina la Yesu aliye hai.
Be it there is a king of the be it there is a hand of a witch doctor, it's a hand of a sorcerer. I am saying you're not going to be taken away. I am saying they're not going to take you away. I'm saying you're going to fulfill your visions in the mighty name of Jesus Christ.
Hiyo roho itapigwa, hiyo roho itang'olewa, hiyo roho itakufa.
That spirit is going to be taken down. That spirit is going to be taken down. That spirit is going to die.
Utapenya, utapenya.
You are going to have breakthrough.
Andiko inasema hivi.
The scripture is saying this.
Niwekee mstari wa 19.
Verse 19.
19.
Verse 19.
Herode alipomtafuta asimuone,
After Herod had a thorough search, he asked
akauliza wale walinzi,
the guards,
akaamuru wauawe.
and he told them that they may kill the baby.
Hey, rudi nyuma kidogo.
Just go backwards.
Rudi nyuma tena.
Let's go back to verse 12.
Nataka ule mstari unaongea kuhusu kanisa likaomba Mungu kwa juhudi nyingi
I want you to look for the scripture that says the church prayed fervently because of Peter.
kwa sababu ya Petero akiwa gerezani, amefungwa miguu, amewekwa ndani kabisa kwa chumba cha ndani,
While he was in the jail, he was jailed. He had been kept in the prison.
na amewekewa walinzi 16, malango manne yenye walinzi wanne.
And there were a lot of guards that were guiding him. And there were 4 doors with 4 guards.
Hao ni walinzi 16.
These were 16 guards that were guarding him.
Wahakikishe huyu lazima afe, wahakikishe haya maono lazima isikwe, maana roho ya Herode ni roho ya kuua.
That they may make sure that this person must die. That this vision must die. Because the spirit of Herod, it is the spirit of killing.
Basi Petero akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Bwana kwa juhudi kwa ajili yake.
So Peter was kept in prison. But the church was earnestly praying to God because of him.
Natangaza kila gereza umewekwa,
I'm declaring that any prison that you've been kept,
kila kifungo katika maisha yako.
any bondage in your life,
Kuna watu wako hapa na wako na maono makubwa,
there are people who are here and they have very big visions.
maono ya biashara,
They have visions to have businesses,
maono ya familia,
visions in your family,
maono ya huduma,
visions of your ministry.
na wako na mafuta
And they are anointed people.
na ni waabudu,
And they are worshippers.
lakini wamewekwa kwa gereza,
But they have been kept in a prison.
wamewekwa kwa vifungo.
They have been kept in a prison.
Unatamani kuona umetimiza hayo maono.
You just wish that you could fulfill the visions that you have.
Najua haufurahii kile kinaendelea kwa maisha yako,
I know you're not happy for what is going on in your life.
haufurahii vile familia ya kwenu inateseka,
You are not happy of how your family is suffering.
haufurahii vile mke wako anakaa.
You're not happy of how your wife looks like.
Unataka kubadilisha maono na maisha yake,
You want to change the vision and you want to change her life.
lakini uko kwa kifungo.
But you are in a bondage.
Kuna roho imekufunga,
There is a spirit that has held you captive.
kuna gereza limekataa kufungua milango,
There is a prison that is there day and out.
kuna mambo yamekuandama.
There are things that are following you day.
Umejaribu kuomba,
You have tried praying.
wakati mwingine unasema nitafast.
Sometimes you fast.
Unachukia hiyo hali
You just hate that situation you're in.
ambao unapitia.
The situation that you're going through.
Wakati mwingine umeitolea dhabihu,
Sometimes you've even given an offering,
lakini imekataa kuondoka.
but that situation is still there.
Hicho kifungo bado kipo.
That bondage is still there.
Natangaza Mungu akutumanie malaika
I'm declaring, may the Lord send you an angel.
yule ambaye ameandaliwa kwa sababu yako, yule ambaye ametumwa kwa ajili yako.
An angel that has been prepared for you. An angel that has been sent because of you.
Natangaza
I am declaring that he may visit you.
a visit hiyo gereza, hicho kifungo, hayo maroho ambayo imekuandama, ambayo imekutesa, kila minyororo na vifungo na maangano yao, malaika wa Bwana atembelee gereza lako.
He may visit that prison, that prison that you are in, that spirit that are following you, that have made you suffer, every chain and every bondage that you are in, and every covenant that you are in, the angel of the Lord, may he visit your prison.
Malaika wa Bwana akutembelee, akutoe kwa njia za kimiujiza.
The angel of the Lord, may he visit you, that he may take you in miracles way.
Natangaza miujiza ya kiungu.
I am declaring miracles.
Natangaza Bwana afanye mambo isiyo ya kawaida.
I'm declaring that the Lord may do something that are not normal.
Wewe ambao unanitazama kwa mtandao, wewe uliye kwa ibada, na mtuma malaika wa Bwana kwa gereza lako kupitia ujumbe huu.
Whoever that you're watching me online, whoever that you're here in the service, I am sending the angel of the Lord into your prison through this message.
Bwana akutoe kwa hicho kifungo.
May the Lord you take you out of that bondage.
Bwana akutoe kwa hicho kifungo.
May the Lord take you out of that bondage.
Bwana akutoe kwa hicho kifungo.
May the Lord take you out of that bondage.
Nasema utolewe kwa hicho kifungo.
I am saying that you may be taken out of that bondage.
Kila shimo ambao wamekutupa ndani, ambao wamekuweka ndani, na wakasema hautatoka, wakasema hautainuka, na mtuma malaika wa Bwana.
Every pit that they have kept you in, that they have kept you in, and have said you're not coming out. They have said you're not going to be uplifted. I am sending the angel of the Lord.
Na nena kwa jina la Yesu, Bwana amwachilie malaika akutoe kwa hicho kifungo, akutoe kwa hilo shimo, katika jina la Yesu aliye hai.
I am speaking in the name of Jesus. May the Lord release that angel that may take you out of the bondage, that may take you out of the pit. In the mighty name of Jesus.
Yeremia ni nabii mkuu,
Jeremiah prophet,
mtu ambaye Mungu anaongea naye,
a person that the Lord is speaking to him,
mtu ambaye Mungu anampatia maono,
a person that the Lord is giving him visions,
mtu ambaye Mungu anamtuma.
a person that the Lord is sending him.
Kitabu cha mlango wa 38 niwekee mstari wa 6 Yeremia.
In the book of Jeremiah 36,
Wameona huyu mtu ako na Mungu, wameona huyu mtu ako na maono, wameona huyu mtu ako na neema, wameona huyu mtu anaweza fanikiwa.
and they have seen that this person is full of God, that this person has a lot of vision. They have seen you have the grace. They have seen you can be prospered.
Huyu tukimwachilia atafanya wonders.
This person, when we release them, they are going to do wonders.
Wanaingiwa na roho ya hasira, na kuna wengine wameingiwa na roho ya hasira, wameingiwa na roho ya fitina, wameingiwa na roho ya chuki kwa ajili ya maono yako, kwa ajili ya ndoto zako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako.
And the spirit of hatred gets into them. And there are some people, the spirit of hatred has gotten into them. The spirit of hatred. And the spirit of hatred has gotten because of your vision, because of your dreams, because of your family, because of your children, without any reason.
Bila sababu wameingiwa na roho ya kukuchukia, bila sababu wanatafuta kukufunga, bila sababu wametengeneza maneno, wametengeneza mashimo, wametengeneza vifungo wakuweke ndani yake.
The spirit of hatred has gotten without any reason. They are looking on how they are going to bound without any reason. They have looked for good words. They have prepared pits. They have prepared bondages so that they may put you in there.
Bwana ametuma kwako katika jina la Yesu aliye hai.
The Lord has sent me to you in the mighty name of Jesus Christ.
Ameniambia nikwambie, anaandaa mjumbe, anatumana kwa ajili yako.
He has told me to tell you, He is preparing a servant. He is sending somebody because of you.
Utatolewa kwa hilo shimo, utatolewa mahali wamekuweka.
You are going to come out of that pit. You are going to come out where they kept you.
Bwana atatumia njia, Bwana atatumana utolewe kwa hilo shimo walipokuweka katika jina la Yesu.
The Lord is going to make a way. The Lord is going to send somebody that you may be taken out in that pit where they kept you. In the mighty name of Jesus.
Mstari wa 6,
Verse 6.
Jeremiah 38 verse 6.
Jeremiah 38 verse 6.
Jeremiah 38 verse 6.
Jeremiah 38 verse 6.
Basi wakamtwaa Yeremia
So they took Jeremiah
wakamtupa kwa shimo
and they put him in a cistern of Milkah, the king's son, which was in the court of the guard.
la Malkia mwana wa mfalme lililo katika uwanda wa walinzi, wakamshusha kwa kamba,
And they lowered Jeremiah by ropes.
na mle shimoni hamkuwa na maji ila matope.
And in the castle, they had no water, only mud.
Nabii mkuu, mtu mwenye neema, mtu mwenye maono, mtu mwenye mafuta, anazamishwa kwa matope, anatupwa kwa shimo.
A prophet, a very big prophet, a person full of grace, a person of vision, a person who was anointed, and he is lowered in mud, and he is thrown in a pit.
Wanataka kumaliza maono, wanataka kumaliza huduma, wanataka kumaliza maisha yake.
And they want to finish his vision. They want to kill his ministry. They want to kill his life.
Nimetumwa nikuambie,
I am sent to tell you this.
anajua wamekutengenezea shimo, wamekutupa kwa shimo, tena limekauka, liko na matope.
He knows in what pit they have prepared. They have thrown you in a pit. And that pit is very dry. And the pit is full of mud.
Anajua umezamishwa huko, umekwama kifinance, umekwama kifamilia, umekwama kwa ndoto na maono yako.
Yes, they know they have taken you there. Yes, you are stuck financially. You are stuck in your family. You are stuck in your dreams and also in your vision.
Unaangalia hawa watoto unasema hawa ni wale nilizaa, mbona watoto wangu wamebadilika ghafla, wameshikwa, wametupwa kwa shimo ambalo liko na matope, wamezama.
You look at your children and you say, are these children that I born? Why are my children? Why have they changed all of a sudden? They are full. They have been taken in the pit that is full of mud, and they have been taken down.
Unajaribu kuwainua, unajaribu kuwatafutia mwalimu, unajaribu kuongezea,
You are trying to take them up. You are trying to look for a teacher. You are trying to look for every kind of thing you can do.
lakini imeshindikana.
But there is nothing that is happening.
Maono yako yote ni kama inazama.
All your visions is as if they are sinking.
Ukijiangalia ile maisha unaishi sio ile maisha ulitamani, sio vile ulivyokuwa.
When you look at the life that you're living, it is not the life that you've been wanting. It is not the life that you want.
Unashindwa kumefanyika nini?
You just wonder what is happening.
Ghafla ni kitu gani kimefanyika?
Oh, what's happening?
Yeremia nabii anatoa unabii, anaongea na Mungu.
Jeremiah is a prophet and is prophesying and he speaks to the Lord.
Ghafla ameshikwa, ametupwa kwa shimo, tena liko na matope.
Suddenly he is taken and he is lowered in a pit. And the pit is full of mud and he is down there.
Amezama kule ndani, akiangalia juu anasema kuna wakati nilikuwa na maono ya kuwa na ndoa, kuna wakati nilifurahia ndoa yangu, sijui kumefanyika nini.
When he looks up, he says, there was a time I had a visions of having a marriage. There was a time I was happy with my marriage. I don't know what is happening.
Nasema hivi, Mungu anatumana kwa ajili yako.
I am saying this. The Lord is sending somebody because of you.
Nasema hivi, ibada ya leo Bwana ametuma, ameniambia nakupa rema, neno kaachilie kwao, neno kawafungue.
I am saying this. This service, the Lord has sent me. He has told me, I'm giving you a rhema word. Go and release it to these people. Go and deliver them.
Natangaza kwa damu ya mwanakondoo, Bwana ametumana kwa ajili yako.
I am declaring by the blood of Jesus, the Lord has sent a rhema word because of you.
Ujumbe huu ukutoe kwa shimo, ujumbe huu ukutoe kwa shimo, ujumbe huu ukuinue, ujumbe huu ukuregeshe.
This sermon is going to take you out of the pit. This rhema word is going to take you out of the pit. This sermon is going to take you out of the pit. May it restore your life back.
Natangaza regesho neema, neema kwa hiyo ndoa, neema kwa hiyo kazi, neema kwa hiyo biashara, katika jina la Yesu.
I am declaring, receive restoration of that marriage, restoration to that job, restoration to that business. In the mighty name of Jesus.
Unashindwa kulifanyika nini?
You're wondering what happened.
Nilikuwa naona mambo inasonga vizuri, tulikuwa tunapanga na tunaelewana na tunafanya.
Things were going so well. I was planning things and things were happening.
Natangaza Mungu atumane kwa ajili yako.
I'm declaring, may the Lord send somebody because of you.
Mstari wa 6, mstari wa 7.
Verse 6, verse 7.
Basi Ebedi-Meleki Mkushi towashi, mtu wa Ethiopia,
But Ebed-Melech, a Cushite, an official, a person of the king, a person from the a person from Africa, he was sent by the Lord.
mtu wa Ethiopia, mtu wa Afrika, akatumwa. Maandiko yanasema alikuwa katika nyumba ya mfalme.
The scripture is saying he was in the house of the king.
Aliposikia wamemtia Yeremia shimoni, na wakati huo mfalme alikuwa amekaa katika lango la Benjamini.
When he heard that they had thrown Jeremiah, and that time the king was in the door,
Ebedi-Meleki akatoka nyumbani kwa mfalme, akamwambia mfalme akisema,
Ebed-Melech went out of the palace and he said to him, Oh my Lord, king,
Bwana wangu mfalme, watu hawa wametenda mabaya
these people have acted wickedly.
katika mambo yote waliomtendea Yeremia nabii ambaye wamemtupa shimoni, naye akosi atakupa pale alipo, kwa sababu ya njaa na kuwa hapana mkate kabisa katika mji.
All the things that they have done to Jeremiah the prophet that they have thrown him in a pit, and he must support to be there because he is starving and there is no bread in the city.
Mungu aliongea na huyu baba,
The Lord spoke to this father
akaweka moyo wa huruma ndani yake,
and he gave him a heart of pitiness, a heart of mercy in him.
akamtuma kwa sababu ya Yeremia.
And he sent him because of Jeremiah.
Yeremia ni nabii,
Jeremiah is a prophet.
lakini mahali alipo hawezi akajitoa.
But wherever he is, he cannot take himself out of that pit.
Huyu ni mtu ambaye ako na maono,
This is a person who is full of vision,
lakini ameshikwa, ametupwa kwa shimo, maono yake izamishwe.
but he has been taken down. He has been thrown in a pit. His visions has been taken down.
Anasema akosi atakufa,
He said that he will die
maana hakuna mkate
because there is no bread
na hakuna chakula.
and there is no food.
Mstari wa 11.
Verse 11.
Naomba Mungu akutumie
May the Lord use you.
Ebed-Meleki wako.
May the Lord send you a Ebed-Melech.
Ebed-Meleki alikuwa ni Mkushi,
Ebed-Melech was a Cushite,
lakini Bwana akamtuma
but the Lord sent him
kwenda Israeli,
to go to Israel,
kwenda kwa nabii Yeremia,
to go to Prophet Jeremiah
akiwa amebeba mkate,
while he was carrying bread,
akiwa amebeba neema
while he was carrying the grace to uplift him out of the pit, the grace to take him out of poverty, the grace to take him out of troubles, the grace to take him out of the mud.
ya kumuinua kutoka kwa shimo, ya kumuinua kutoka kwa umaskini, ya kumuinua kutoka kwa mateso, ya kumuinua kutoka kwa matope. Natangaza mtu atume kwa ajili yako, na kuunganisha na aliyetumwa kwa ajili yako.
I am declaring, may somebody be sent because of your life. I am connecting you with the grace of somebody.
Na muita aliye na neema yako, na muita aliyeandaliwa kwa ajili yako, katika jina la Yesu aliye hai.
I am calling you the person that has your grace. I am calling you the person that has been prepared because of you. In the mighty name of Jesus Christ.
Mungu akuunganishe na destiny connector wako, wale watu ambao wana neema, wale watu ambao wako na majibu yako, wale watu ambao wako na pesa zako, wale watu ambao wako na kazi yako, na waita kwa jina la Yesu, na waamurisha kwa damu ya mwanakondoo, popote walipo waanze kukutafuta, popote walipo.
May the Lord connect you with your destiny connector. The people that have grace, the people that have your answers, the people that have your money, with the people that have your work. I am calling them in the name of Jesus. I am declaring by the blood of Jesus, wherever they are, let them come and start looking for you. Wherever they are, may the Lord speak to them through that dream.
Bwana wanenee kwa ndoto, Bwana wanenee kwa maono, Bwana waongeleshe katika damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu aliye hai.
May the Lord speak to them through a vision. May the Lord speak to them in the blood of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Hao walio na baraka yako ambao wamezuiliwa na mkono wa Herode na roho ya Herode, natangaza hiyo roho ipigwe, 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 na wakupate, na wakuone, na wakukujie, wakuje katika mavifungo zako, wakuje wakutoe kwa vifungo, wakuje wakutoe kwa hiyo shimo.
Those are the people that have your blessing, that have been hindered with the hand of Herod, with the spirit of Herod. I am declaring the spirit, may it be taken down, be taken, that they may find you, that they may see you, that they may come to you, that they may come to you, that they may come and take you out of bondage, that they may come and take you out of that pit.
Basi Ebed-Meleki akawachukua watu hao pamoja naye.
So Ebed-Melech took the men with him and went.
Alichukua kikundi cha watu 30,
He took a gathering of 30 people
akaingia ndani ya nyumba ya mfalme chini ya ngala, akatoa mle nguo zilizotupwa na vitambaa vikuukuu, akamteremshia Yeremia kule shimoni kwa kamba.
and he went to the house of the king, and he took some old rags and worn out clothes, and he gave the bread to them down. He let it down on the rope, in the pit with a rope.
Mungu aunganishe watu, Mungu aongee na watu, Mungu aweke ndani ya mioyo ya watu roho na neema tu ya kutaka kukumbuka, katika damu ya mwanakondoo.
May the Lord connect people. May the Lord speak to people. May the Lord put a burden in the hearts of people, the grace so that they may remember you. In the blood of Jesus Christ,
Natangaza yule aliye na baraka yako,
I'm declaring anyone that has your blessing,
chochote kinachoweza kumzuia, roho ya Herode ambao ni roho ya kuua maono, ni roho ya kutupa watu gerezani, watu walio na neema kama ulio nayo, watu walio na unduma kama ulio nayo, watu walio na maono makubwa, wameshikwa wametupwa kwa gereza, wameshikwa wametupwa kwa shimo.
anything that can hinder them, the spirit of Herod, that is the spirit of killing your vision, the spirit of throwing people in the pit, people with the grace the way you have, the people with the ministry the way you have it, the people with big visions, they have been thrown down in the graves. They have been taken and be thrown in a pit.
Mungu atumane.
May the Lord send somebody.
Nasema Mungu atumane.
May the Lord send somebody.
Mungu aliyetuma Obed-Meleki, Mungu aliyetuma Mkushi, atumane kwako.
The Lord who sent Ebed-Melech, the Lord who sent a Cushite. May the Lord send somebody to you.
Nasema atumane kwako katika jina la Yesu aliye hai.
I am saying that the Lord sent somebody in the mighty name of Jesus.
Wewe ambaye umekaa Nairobi, umekosa kazi, umekosa mavazi, umekosa mahali pa kuanzia, Bwana atumane kwa ajili yako.
You, whoever that you are in Nairobi, you do not have a job, you do not have good clothes, you do not have a place to live. May the Lord send somebody because of you.
Atume mtu kwa ajili yako.
May the Lord send somebody because of you.
Nasema atume mtu kwa ajili yako.
I am declaring, may the Lord send somebody.
Na kila roho inayokuzuia, hiyo roho ipigwe, hiyo roho ipigwe, hiyo roho ipigwe katika jina la Yesu.
And every spirit that is hindering, that spirit may be beaten. That spirit be beaten. May that spirit be Taken down in the mighty name of Jesus.
Nabii akatolewa,
A prophet was brought out of that pit.
akainuliwa.
He was taken out of that pit.
Natangaza uinuliwe.
I am declaring, may you be uplifted.
Roho ya kukushusha chini,
The spirit of taking you down.
roho ya kuua biashara yako,
The spirit of killing your business.
roho ya kuua ndoa yako,
The spirit of killing your marriage.
roho ya kukutoa mahali pa juu
The spirit of taking you where you are and then it takes you down.
ikuteremshe chini, hiyo roho malaika wa Bwana adili nayo katika jina la Yesu.
That spirit, the angel of the Lord, may he deal with it in the mighty name of Jesus.
Mara means
Mara means to be exalted.
exalted. Lakini Raheli analia akiwa
But Rachel was crying.
kule Rama,
Rahel was crying in Ramah
kwa sababu badala ya kuinuliwa
because of him being exalted.
ameshukishwa.
He has been taken down.
Roho ya kushukisha watu
The spirit of taking people down, I am saying may it be taken down.
nasema ipigwe kwa maisha yako, ing'olewe.
In your life, may it be uprooted.
Nasema neema ya kuinua, nasema grace ya Abedmeleki
I am saying the grace of exalting you, the grace of Ebed-Melech, may it befall on your life.
ikushukie, grace ya kukuinua bila kuangalia sura yako, bila kuangalia kabila lako, hiyo neema ikushukie.
The grace of uplifting you without even looking at your face, without looking at your tribe. That grace may it befall on you.
Natangaza hiyo neema kwako
I am declaring that grace to you in the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu. Nenda ukachukuliwe kwa hiyo nafasi, chukuliwa.
Go and be taken to that position. May you be taken.
Natangaza uchukuliwe, upate nafasi kwa hiyo kazi, upate nafasi kwa hiyo tenda, kwa jina la Yesu aliye hai.
I am declaring that you may be taken, that you may have a position in that job, that you may have a position in that tender. In the mighty name of Jesus who reigns.
Hiyo roho ipigwe ndani yako ya kukushusha.
That spirit may be taken down in your life. The spirit that is taking you down.
Uko ndani ya ndoa, lakini hujisikii kama uko ndani ya ndoa.
You are in your marriage, but you don't feel as if you're in the marriage.
Unasema heri wale hawakuolewa,
You're saying that it's better for the ones that are not married.
heri wale wanakaa peke yao.
It's better for the ones that are living alone.
Na ng'oa hiyo roho ndani yako.
I am taking the spirit out of your life.
Nasema furahia hiyo ndoa.
I am declaring that
Nimetumwa nikutoe kwa machungu ya ndoa.
I am sent to take you out of that anger and pain.
Nimetumwa nikutoe kwa hiyo shimo.
I am sent to take you out of that pit.
Bwana ameniambia nenda mwambie atoke.
The Lord has told me to go and tell you that come out of that pit.
Nasema toka kwa hiyo shimo.
I am saying come out of that pit.
Nasema Herode wako
I am saying that you are Herod, the one that is making you suffer.
anayekutesa apigwe.
May he be taken down.
Herode wako anayekutesa ndani ya gereza, Bwana amenituma nikutoe kwa gereza kwa damu ya mwanakondoo.
You are Herod, the one that is making your life suffer in that prison. The Lord has sent me that I should take you out of that prison by the blood of Jesus.
Nasema toka kwa mateso, nasema toka kwa kilio, nasema toka kwa aibu, nasema toka kwa maskini, nasema toka kwa mateso, kwa damu ya mwanakondoo.
I am saying come out of that trouble. Come out of that cries. Come out of that shame. Come out of that poverty. Come out of the troubles by the blood of the Lamb.
Hiyo biashara ikupe faida, ikuinue.
That business, may it give you a profit. May it exalt you.
Mungu alikupatia hiyo biashara ikuinue, ikuondolea aibu, aibu zako zitoke kwa damu ya mwanakondoo.
The Lord gave you that business so that he may uplift you, that he may take shame out of your life, that your shame may go by the blood of Jesus.
Nimetumwa na Bwana nikutoe kwa shimo, shimo la aibu, shimo la kilio, shimo la mateso, kwa jina la Yesu.
I am sent by the Lord that I should take you out of that pit, the pit of shame, the pit of cries, the pit of troubles. In the mighty name of Jesus, the Lord has sent me in that prison that you're in, that I should tell you, come out of that prison, that I should tell you, it is time to be happy, to be happy and enjoy in the land of the living.
Bwana amenituma kwa gereza yako, nikwambie toka kwa gereza. Nikwambie ni wakati wa kufurahia wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi.
And the church prayed earnestly.
Ebed-Meleki akatumwa kwa Yeremia
Ebed-Melech, he was sent to Jeremiah
aende amtoe kwa shimo.
so that he may go and take him out of that pit.
Kanisa likaomba kwa juhudi
And the church prayed earnestly
ili roho ya Herode
so that the spirit of Herod
Isifanikiwe.
It will not succeed.
Na maandiko yananifurahisha.
And the scripture is making me so happy.
Nasema Mungu akatuma malaika akaingia kwa hiyo gereza.
And he said the Lord sent an angel. And he went to that prison.
Natangaza kila kifungo na kila gereza ambalo adui alishika baadhi ya wapendwa akawaweka, malaika anatembea huko, malaika anawatembelea.
I am declaring that any bondage that you're in and any prison that you're in, that the enemy has taken over, and the people, the prosperity of people, and kept them there. The angel is walking there. The angel is walking there.
Kanisa liliomba, malaika akatembea huko.
The church prayed earnestly, and the angel came. I am declaring that the angel is appearing in your businesses, in your marriages.
Natangaza malaika atembee kwa biashara zenu, kwa ndoa zenu, malaika atembelee.
The angel is walking to the ones that have been taken out of the church and they have been kept in the prison.
Hao waliotolewa kanisani wakawekwa gerezani, malaika atembee kwa hizo gereza, malaika atembee.
The angel is visiting them to the prisons. The angel is visiting them.
Na waita kwa jina la Yesu.
I am calling them in the name of Jesus.
Hebu songa kidogo.
Let's move forward.
Yaani mambo ilifanyikia Petero,
Things happened to Peter,
akasema mimi nilikuwa naona kama ni maono.
and I thought they were visions I was seeing.
Lakini mstari unaonifurahisha ni mstari wa 19 niwekee.
But the script, the verse that is making me so happy, it is verse 19 displayed.
Herode alipomtafuta asimuone,
After Herod had a thorough search, he asked the guards, and they told him to execute him.
akauliza walinzi wake, akaamuru wauliwe. Hii inamaanisha kabisa Herode alikuwa after
This one means that Herod was after
Petro.
Peter.
Na aliposhindwa na Petro,
And when he was defeated,
akaingilia walinzi, akaingilia familia, akaingilia taifa, akaanza kutesa watu wengine,
he went to the guards. He went to the family. And he went also to the nation. And he started making other people suffer.
akaanza kuua watu ambao hawakustahili kuuliwa.
He started persecuting other people who are not supposed to be persecuted.
Hiyo roho ya hasara,
The spirit that is following,
hiyo roho ya ambote, hiyo roho ya kuamboti maono,
the spirit of abortion, the spirit of aborting your vision,
hiyo roho ya kuamboti
the spirit of aborting
na kuangamiza neema ndani ya maisha ya watumishi, ndani ya maisha ya wana wa madhabahu, natangaza ipigwe
and to destroy the grace in the life of the people, the grace of the children of this altar. I am declaring that is being taken down in the mighty name of Jesus who lives.
katika jina la Yesu aliye hai. Hautakufa.
You will not die.
Hiyo ndoa haitaisha.
That marriage will not die.
Nimetuma nikuambie hiyo kazi itasimama.
I am sent to tell you that work you're going to do it.
Weka mstari wa 20.
Verse 20.
Naye Herode alikuwa amewakasirisha sana watu wa Tiro na Sidon,
He had been quarreling with the people of Tyre and Sidon, and they joined together
wakamwendea kwa nia moja, na wakiisha kufanya urafiki na Blasto
and sought an audience with him.
mwenye kukitunza chumba cha mfalme
After securing the support of Blastus, a trusted person,
cha kukalia, wakataka amani.
and they asked for peace.
Yaani unatesa watumishi
You're persecuting the servants of the Lord,
na unafurahia mafanikio yako.
and you're happy because of your prosperity.
Yaani unatesa wengine
You're making other people suffer.
Na unafurahia mafanikio yako.
And you're happy because of your prosperity.
Na unataka kuwa na amani.
And you want to have peace.
Unataka kuwa maono.
You want to kill their vision.
Unataka kuwa huduma.
You want to kill their ministry.
Unataka kuua kazi.
You want to kill their work.
Unataka kuua huyo mama.
You want to kill that mama.
Unataka kutesa watoto wake.
You want to persecute their children.
Na wewe ukuwe na amani.
And you have peace, that you may be happy.
Na wewe ukuwe na furaha. Mungu wa mbinguni hata iruhusu roho ya Herode
The Lord of heaven, He will not allow the spirit of Herod that it may make you suffer, that they may make you suffer, that they may make you suffer, that they may take you down to the pit, and they will have peace.
ikutese, wakutese, wakunyanyase, wakuweke kwa shimo na wapate amani. Kama Mungu aishivyo, atakupigania, atahakikisha hakuna amani kwa mtu muovu, hakuna amani kwa mwenye dhambi, hakuna amani kwa mtu muovu.
If the Lord reigns, He's going to fight for you. He will make sure there is no peace to the wrongdoers. There is no peace to the sinners. There is no peace to the wrongdoers. They are not going to have peace.
Hawatafurahia mafanikio yao wakati wamekuroga.
They are not going to have peace in their prosperity while they have bewitched you. They are not going to have peace.
Hawatafurahia, hawataenjoy wakati wanakunyanyasa.
They are not going to enjoy their life while they have made you suffer. They are not going to have peace while you are crying.
Hawataendelea wakati unalia. Nimekuja nikwambie, huo mpango wa kando hatafurahia mume wako wakati unalia.
I have come to tell you that that concubine, they are not going to be have peace with you while you are crying.
Nimetumwa nikwambie, huyo ambaye amekunyang'anya biashara hatafurahia wakati unalia.
I have been sent to tell you, to the ones that have taken your business away, they are not going to have peace while you are crying.
Herode anataka kuwa na amani
Herod wanted to have peace
wakati ana mpango wa kuua
while he was planning to kill
Petero, wakati anatesa kanisa,
Peter, while he was persecuting the church,
wakati anatesa baadhi ya wapendwa.
while he was persecuting people among there.
Cheza na watu wengine,
Joke with other people,
lakini usicheze na watu wanaoomba.
but don't joke with prayerful people.
Cheza na watu wengine, lakini usicheze na watu wanaomjua Mungu wao.
Joke with other people, but don't joke with people who know their God.
Amani aliambiwa,
A man was told,
kama huyo unayecheza na yeye
if the one you were joking with, he's a Judah,
ni Myahudi, maisha yako yako kwa hatari na hautaweza hii vita.
your life is in danger and you will not overcome the battle.
Hao ambao wameanzisha vita kinyume chako,
The ones that have started a battle against your life, I am sent to tell you that just give them time.
nimetumwa nikwambie, wape muda. Nimetumwa nikwambie, wape muda.
I have been sent to tell you that just give them time.
Utawatafuta na hautawaona.
You are going to look for them and you're not going to see them anymore.
Maandiko yanasema Bwana atawapasua kichwa.
The scripture is saying the Lord is going to take their heads down.
Bwana atawapasua kichwa.
The Lord is going to break their heads.
Atawakanyanga utosi.
The Lord is going to step on their heads.
Atawakanyanga utosi.
The Lord is going to step on their heads.
Hauwezi ukacheza na kanisa la Kristo
You cannot joke with the church of Christ.
na Bwana akakuacha.
And the Lord will leave you just that way.
Sauli alijaribu, alipigwa knockout.
Saul tried that. He was fought by the Lord.
Akiamka chini anasema, Master, huyu wewe ni nani?
When he tried to wake up, he said, Master, who are you?
Yesu akamwambia, ni mimi Kristo unayenitesa.
And Jesus told him, I am the Christ, the one that you're persecuting me.
Hauwezi ukatesa watoto wa Mungu.
You cannot persecute the children of God.
Hiyo spirit ya Herode haitastahimili nguvu ya Mungu.
The spirit of Herod will not be there with the power of the Lord.
Na kuhakikishia utatoka mshindi.
I am assuring you're coming out as a victorious person.
Na kuhakikishia uta testimony hapa.
I am assuring you are going to testify here.
Utatoa testimony hapa.
You are going to testify here.
Wamekupiga sana, lakini utatoa testimony.
And they have fought you so many times, but you're going to testify here.
Na wengine wenu
And some of you,
mkitoa ushuhuda hapa,
when you give testimonies here
hao maadui
to your enemies,
hawatakuwa hai.
they are not going to be alive.
Ile siku nilikuwa naoa,
The The day I was getting married,
mzee mmoja mzuri sana huko kwetu
one very elderly man in our place, he stood and said, this wedding, if you do not have money, I don't see you having a wedding.
alisimama akasema, hii harusi kama huna pesa mimi sioni ukifanya harusi. Na kwanza mimi naweza withdraw.
I can also withdraw that I will not support your wedding.
Nisisupport. Nikamwambia bro, ile siku ulikuwa naoa sikuja kwako, hata ukiwithdraw nitaoa.
And I told him, brother, the day I was getting married, I did not come to you. Even if you withdraw, I will still marry.
Na nilioa.
And I got married.
Sio mwanadamu anakuinua, ni Mungu anakuinua.
This is not a human being who is going to exalt you. It is the Lord is going to exalt you.
Hao wakikataa kukusupport,
If they deny to support you,
hao wakikataa kufanya,
if they stop doing so, if they despise you, the Holy One of Israel is sending somebody.
hao wakikudharau, Mtakatifu wa Israeli atatumana.
The might.
Mungu atatumana.
The Lord is going to send somebody.
Nataka kuona kati ya Petero
I want to see between Peter
na Herode
and Herod,
nani alikufa wa kwanza?
who died the first one.
Basi siku moja ilipoasimiwa,
On appointed day,
Herode akajivika mavazi ya kifalme.
Herod was wearing his royal robes
Eti kwa sababu yeye ni mfalme,
because he is a king,
na akakalia kiti cha kifalme
and he sat on his throne
kwa sababu ako na kiti cha kifalme,
because he had a throne,
na akatoa hotuba
and he gave out, he addressed the people
kwa sababu anaweza ongea vizuri.
because he can speak very well.
Watu wakafurahi,
And people were so happy.
wakasema hata sauti si ya mwanadamu,
And they say, this voice is not of a human being.
hiyo sauti ni ya Mungu.
This voice is of God.
Mungu akiwa mbinguni
And the Lord, while he was in heaven,
akashindwa.
and he just wondered,
Herode, utakuwaje na amani?
how can you have peace?
Utakuwaje na furaha?
How can you be so happy?
Utajivika mavazi ya kifalme aje
How can you just dress in your good clothes
wakati kanisa, wakati yule mpendwa anateseka kwa sababu yako,
while the church, while that brethren is suffering because of you?
na unaongea na pride, unaongea na kiburi.
And you're speaking with a lot of pride. You are speaking with a lot of pride.
Maandiko yanasema mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho.
The scripture is saying, the angel of the Lord, he struck him down because he did not glorify God. And he was eaten by worms and he died.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Just give a hands of applause to Jesus.
Yule aliyetaka kuua
The one that wanted to kill, the one that wanted to kill Peter, the one who persecuted the church of the Lord, the one who killed the guards,
Petero, yule aliyetesa kanisa, yule aliyeua walinzi, anakufa kabla ya Petero.
he is dying before Peter.
Hey! Natangaza utashine wakati wanaingia chini.
I am declaring you're going to shine when they are being taken down.
Utainuka wakati wanasema.
You are being exalted as they are going down.
Hao waliokupangia, hao waliofurahia kuanguka kwako, wakati wanaanguka ndipo utakapokuwa unainuliwa.
The ones that have planned bad things unto you, the ones that they are happy because of your downfall, while they are going down, that is when you're going to be uplifted.
Wakati unafurahia ndipo watakapokuwa wanasika
When you are happy, that is when they are going to be taken down in the blood of Jesus Christ.
katika damu ya mwanakondoo. Herode anakufa.
Herod is dying.
Na good news is, hiyo mstari inafuata.
And the good news is that is the verse that is, hallelujah.
Hallelujah. Maandiko yanasema na neno la Bwana likazidi na kuenea, yaani ushuhuda ukaonekana wazi, watu wakashuhudia, wale waliokuwa wanasuiliwa, wale waliokuwa wanapigwa, wale waliokuwa wanateswa.
The scripture is, but the word of God continued to spread and flourish. Our testimonies that was seen clearly, and people testified. The ones that were being killed, the ones that were being fought, the ones that were being made to suffer.
Maandiko yanasema wakainuka wakahubiri hadharani, maana adui yao amezikwa, maana roho ya Herode imeangamizwa.
The scripture is saying that they arose and they preached. They preached openly because their enemy has died and has been buried. Because the spirit of Herod has been taken down.
Nasema kila roho inayopigana na maisha yako haitafaulu, haitatoboa
I am saying that Every spirit that is fighting your life, it will not prosper. It will not prosper.
katika damu ya mwanakondoo.
The blood of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani Petero anahubiri Herode akiwa ako chini ya mchanga.
Peter was preaching while Herod was buried.
Hii ndio utamu wa Yesu.
This is the goodness of the Lord.
Atakuheshimisha wakati maadui zako wanaaibishwa.
He is going to honor you while your enemies are being ashamed.
Atakuheshimisha wakati maadui zako wanaaibishwa.
He is going to honor you while your enemies are being ashamed.
Natangaza Bwana akuheshimishe
I am declaring, may the Lord honor you.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Niwekee Samueli wa kwanza mlango wa 30 mstari
1 Samuel chapter 30,
wa 15.
verse 15.
Samueli wa kwanza.
1 Samuel.
Rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo, mstari moja.
Go backwards.
Nao wakamkuta Mumisri mafueni,
And they found an Egyptian in a field and brought him to David.
wakamlete kwa Daudi, wakampa chakula, naye akala.
They give him water and he ate.
Nao wakampa maji ya kunywa,
And they give him water to drink.
kisha wakampa kipande cha mkate wa tini na vishanda viwili vya zabibu.
And they gave him part of the cake and 2 cakes that were made.
Naye akiisha kula, roho yake ikamrudia.
And when he ate, he was revived.
Naye akiisha kula, uhai wake ukamrudia.
And after he ate, he was revived back to life.
Naye
And after he ate, he was revived.
akiisha kula akafufiwa, akawa revived.
He was revived.
Natangaza mahali walikuacha ukufie hapo, waone ukitesekea hapo,
I am declaring, wherever they left you, that you may die there, so that they may see you suffering there.
Mungu atatumana.
The Lord is sending someone.
Niko na habari njema.
I have a good news.
Mtakatifu wa Israeli ameniambia hivi, nikuambie, mahali walikuacha wakifikiria umeisha,
The Holy One of Israel, he has told me this, that I should tell you, wherever that they left you, they thought that it's the end of you.
hawatakupata hapo, katika damu ya mwanakondoo.
They will not find you there. In the blood, mighty blood of Jesus.
Na niko na habari nyingine nzuri.
I have another good news.
Jifunze kuheshimu watu,
Learn to respect people.
hata kama mtu hana kitu.
Even if they don't have anything to offer to you, just learn on how to respect people.
Jifunze kuheshimu watu, hata kama mtu hana mavazi mazuri.
Even if they are not dressed well,
Jifunze kuheshimu watu,
just learn on how to respect people.
hata kama mtu anakula vibaya,
Even if they don't take good food, I am telling you, just respect the people.
nakwambia muheshimu. Hata kama mtu anaonekana maskini leo
Even if they seem to be poor today and they have the Lord with them, I am telling you, respect the person.
na ako na Mungu, nakwambia muheshimu, maana it is just a matter of time,
Ni kwa muda tu kidogo.
maana ni kwa muda kidogo historia inabadilika.
It is just a matter of time. Their history is going to change.
Nasema historia yako ibadilike, mbingu ikuvuvie, mbingu ikuletee chakula, mbingu ikuletee msaada.
Your history is going to change. May the heavens revive you. May the Lord bring you food. May the Lord bring you help.
Huyu kijana alikuwa master fulani na akashambulia Negebu, wakaichoma moto, wakachukua kila kitu, wakaenda mpaka na wake, mpaka na watoto.
This young man, he was of a certain master. And then they fought Negeb. And they burnt it. And they took everything. And they went even with their wife, with their children.
Lakini kwa siku tatu wakiwa safarini, kijana akawa mgonjwa.
But for only 3 days, while they were on their journey, and the young man got sick.
Master akamwangalia akasema, watu ambao hawana kitu nitaambatana na wao twende wapi?
And the master looked at him and he said, people who don't have anything, how am I going to go with them?
Watu ambao wanakaa hivi, hawa hawana msaada, nitamdabu, nitamtupa.
People who are just like this, they do not have any help. I'm going to dump them.
Wakamtupa yule kijana,
And they dumped that man.
wakamwacha akufie jangwani.
And they left him that he may die in the wilderness.
Mahali hakuna maji, mahali hakuna mkate, wakamwacha auliwe na roho ya Herode.
Where there is no water, where there is no bread, and they left him there that he may be killed, the spirit of Herod.
Watu wa madharau wanakuangalia, wanaona hauna hiki, hauna kile, wewe hauna maana, wanakutega.
People are full of despise. They just look at you and they see, you don't have this, you don't have that, you don't have any meaning, and they make you fall down.
Niseme hivi,
Let me say this.
kesho watakutafuta
Tomorrow they are going to look for you,
na watakupata katika nafasi ya heshima,
and they will find you in a position of honor,
na watashindwa na kukusalimia.
and they will feel shy to say hi to you.
Ai, huyu ni yule
Is this that person?
jamani, na miaka ile vile alivyokuwa.
For the years that he was.
Mbingu ikubadilishie hiyo cover ya juu,
May the heavens change that cover for you.
hicho kifuniko umefunikwa.
At the tops that have filled you, they looked at you and they say,
Wanakuangalia, wanaona haustahili na ukai standard yao,
you're not of their standard
kwa sababu hauna makeup kama zao,
because you don't have makeup,
kwa sababu hauna hizo viatu zinaitwaje?
because you don't have heels, you don't have high heel shoes, because you do not know how to dress on a high heel shoes,
Kwa sababu haujui kuvaa high heels kama wao, hata hujui kufunga tai kama wao.
not know how to tie a tie.
Wanakuambia ukuje kesho,
They're telling you, come tomorrow.
kumbe wanakupiga chenga.
They are just dumping you.
Mungu siku nyingine hawaconfuse wakikuona,
May the Lord confuse them when they see you, that they may wonder, are you the one or not?
washindwe ni wewe ama sio wewe. Ndugu zake Yusufu walishindwa kumtambua, maana status yake imebadilika.
Are the brothers of Joseph? They did not know if it was Joseph because his status had changed.
Sio vile walikuacha.
It is not the same way that they left you.
Mungu akuondolee hiyo cover.
May the Lord take away that covering.
Nimetumwa nikwambie Mungu atakuvisha.
I am sent you to tell you that the Lord is going to cover you.
Anatumana.
He's sending someone.
Daudi anakuja kwa ajili yako.
David is coming your way.
Ako na mkate kwa ajili yako.
He has a bread because of you.
Ako na maji kwa ajili yako.
He has water because of you.
Ako na mavazi kwa ajili yako.
He has good clothes because of you.
Walimkuta akiwa ako na njaa ya siku 3.
They found him, he was in anger.
Daudi akasema huyu sitamwacha.
And David said, I will not leave this person here.
Akampa chakula, akampa mavazi.
He gave him food. He gave him clothes.
Kijana akafufuka.
And the boy was revived.
Nimetuma nikwambie hiyo biashara itafufuka
I am sent to tell you that that business is going to be revived.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Na wakiendelea kucheza na wewe,
If they continue joking with your life,
waonyeshe moto.
you show them fire.
Wakiendelea kucheza na wewe,
If they continue joking with you,
waonyeshe sehemu nyingine yako.
show them another side of you.
Nimefurahia huyo kijana, kuna kitu napata kwa huyo kijana.
I am happy. I'm getting something in this young man.
Wamemuona ni hali yake ni mbaya,
They have seen the situation is very bad.
wamemwacha kufe.
They have leave him to die.
Kama angelikuwa na akili
If they are people, intelligent people, they would have helped him so that tomorrow he may help them.
wangemsaidia, ndio kesho awasaidie. Lakini walimdharau, wakamtupa.
But they despised him and they threw him.
Kumbe kijana mwenyewe ndiye ambaye atatumika kwenda kuonyesha master Daudi mahali wako.
But that young man, he was the one that he was going to be used to show to the master, to tell them where they are.
Mungu tusaidie.
Father, help us.
Huyu kijana ndiye alitumika na Mungu.
This young man was the one who was used by the Lord.
Yule ambaye alikuwa anaonekana kama hafai,
The one that he was seeing that he was not a good person.
kumbe akiingia mikononi mwa master, master atambuild, atamtengeneza, atamtia nguvu, na huyu kijana atakuwa mmoja
But when he got into the hands of the master, the master was going to build him. The master was going to mold him. The master was going to revive him. And this young man was going to be among the men, to be the servants among the servants of David, that is going to help David, that he may go and show him the enemy wherever they are.
katika watumishi wazuri wa Daudi, na ataongoza Daudi kwenda kumuonyesha hao maadui mahali wako.
Unanielewa? Lakini
Are you getting me?
kwa haraka sana.
Very fast.
Mara ya kwanza roho ya Herode kujimanifest
The first time the spirit of Herod manifesting itself, it was during the time Jesus was being born.
ni wakati Yesu anazaliwa. Iko na hasira sana.
It is full of anger.
Wameamua hapana, huyu hastahili na hafai kuwa na mfalme wakati mimi ni mfalme.
They have decided, no, this person is not supposed to be, and it is not supposed to be a king while I am a king.
Yaani hawataki kukupatia nafasi.
They don't want to give you a position.
Mungu atakupatia nafasi.
And the Lord is going to give you a position.
Utatawala wakati hawako.
You're going to possess when they are not there.
Mlango wa pili kitabu cha Mathayo.
The book of Matthew chapter 2.
Wakati Herode anakufa, Yesu anakuja.
During the time Herod was dying, when Jesus was coming, and the angel appeared to Joseph
Malaika akamtokea Yusufu akamwambia aliyetafuta kuua kijana, Herode amekufa, rudisha kijana akatawale.
and told him, whoever was looking to kill baby Jesus, he has died. Take the young man to go and dominate.
Ile roho iliyokuwa inamnyima nafasi, iliyokuwa inataka kumuua, Mungu akaishughulikia na akaambia Yusufu, rudisha kijana ili litimie lile neno lililonenwa ya kwamba
That spirit that was hindering him, that he wanted to kill him. The Lord dealt with that spirit and he told Joseph, take the child that it may come to pass that word that was spoken, that
kutoka Nazareti nalimuita mwanangu.
from Nazareth I called my child.
Yaani Mungu atatumia njia yoyote kuhakikisha umemiliki, kuhakikisha limetimia lile neno lililonenwa juu ya maisha yako.
That Lord is going to use any other way to make sure that you have possessed, to make sure that it had come to pass. The word that was spoken over your life, be it the enemy is alive or he has died, you are going to testify.
Either adui yuko hai ama hayuko hai, wewe utashuhudia. Number 2,
Number two,
wakati Yohana
during the time of John,
ako katika neema
while John was in the grace in the ministry, he has picked in the ministry very well.
kiunduma, amepiki, roho ya Herode ikajiinua tena,
The spirit of Herod arose itself again.
ikasema huyu mtu
And it said, this person,
hataki kumpatia nafasi.
we don't want to give him a position.
Maandiko yanasema
The scripture says,
Yohana Mbatizaji akashikwa, kawekwa gerezani
John the Baptist was taken to jail, and he was taken to jail
kwa sababu ya huduma aliyokuwa nayo, kwa sababu ya maono aliyokuwa nayo.
because of the ministry that he was carrying, because of the vision that he had.
Yule mama Herodia
That Mama Herodia, and he said, he told her child, go and say, you want the head of John the Baptist.
akasema, akaambia msichana wake, nenda useme unataka kichwa cha Yohana. Herode akatoa amri, Yohana akatwe kichwa, kiletwe kikiwa kwa sahani.
And Herod said, he gave and ruled that Herod should be beheaded, that he may be brought on a plate.
Hiyo siku hakushughulikiwa, akaachana naye, akaendelea.
That day, it was not dealt with. He was left there. And he continued.
Wakati Yesu ako tayari kutimiza huduma,
While Jesus was ready to fulfill the ministry, the spirit of Herod arose again.
roho ya Herode inainuka tena, inataka kumhukumu Yesu.
He wants to judge Jesus Christ.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise be the name of the living God.
Lakini mara ya mwisho baada ya Yesu kufufuka na kanisa kuwa na neema, hii roho ya Herode inainuka tena, itese tena kanisa la Kristo.
But for the last time, after Jesus resurrected and the church that was full of grace, the spirit of Herod is arising again, that he may persecute the church of Christ.
Mbingu ikaangalia,
And the heavens looked at that.
ulitafuta kuua Yesu
You looked where you wanted to kill Jesus, and you were defeated.
ukashindwa, ukafuata Yohana ukamuua, ukaketi kwa kiti umhukumu Yesu, umetesa kanisa, umeua Yakobo, Petero umemshika, umemweka gerezani.
You followed John the Baptist and you killed him. You went and sat on your throne that you may judge Jesus Christ. You have persecuted the church. You have killed Jacob and you caught Peter. You have kept him in the prison.
Wewe roho Herode, nitaamurisha malaika toka mbinguni akupige.
You Herod, I am going to decree the angel from heaven, that he may kill you.
Akawekwa chini,
And he was taken down.
na neno la Kristo likazidi kuenea na Na nimetumwa nikuambie, toka kwa haya madhabahu, nenda ukastawi.
And the word of the Lord, it spread I am sent to tell you, come out of this altar, go and flourish.
Nimetumwa nikuambie, toka kwa haya madhabahu ukaponye hiyo ndoa.
I am sent to tell you, come out of this altar, go and heal that marriage.
Nimetumwa nikuambie, hayo maono, toka kwa haya madhabahu ukayatimize.
I am sent to tell you, the visions, come out of this altar, go and fulfill your visions.
Mstari wa 22
Verse 22,
niwekee Acts 12:22.
the book of Acts 12:22.
Songa mbele kidogo. Malaika wa Bwana akampiga,
Immediately, because Herod did not give praise to God, an angel of the Lord struck him down,
akaliwa na chango,
and he was eaten by worms, and he died.
akatokwa na roho. Na neno la Bwana
And the word of the Lord,
likazidi na kuendelea.
and the word of the Lord spread.
Niwekee mstari wa mwisho hiyo mlango.
The last chapter,
Mstari wa mwisho hiyo. Na Barnaba na Sauli
when Barnabas and Saul
walipokwisha kutimiza
had finished their mission,
huduma yao, walipokwisha kutimiza
when they had finished their mission,
huduma yao, Barnaba na Sauli walipokwisha kutimiza huduma yao, nimetumwa niseme utatimiza maono yako, utatimiza maono yako, utarejea na ushuhuda, utakuja na ushuhuda.
Barnabas and Saul, when they had finished accomplishing their mission, I am sent to say this: you have not fulfilled your vision. You have not fulfilled your vision. You are going to be restored with a testimony. You are going to come back with a testimony.
Toka hapa ukatimize huduma yako, toka hapa ukatimize maono yako, toka kwa haya madhabahu.
Come out of this place. Go and fulfill your ministry. Come out of this place. Go and fulfill your mission. Come out of this altar.
Neema iliyo kwa haya madhabahu ikupe kutimiza, ikupe kutimiza, ikupe kutimiza maono yako katika jina la Yesu.
The grace of this altar, that it may give you the grace to fulfill. That it may give you the grace to fulfill. That it may give you the grace to fulfill your vision in the name of Jesus.
Sante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Naomba simama kwa miguu yako.
May you please stand on your feet.
Kuna watu wako kwa hii ibada.
There are people who are in this service.
Roho ya Herode imekuweka kwa shimo.
The spirit of Herod, it has taken you to a pit.
Maono yako yamewekwa kwa shimo.
Your vision have been kept in a pit.
Huduma yako imewekwa kwa shimo.
Your ministry has been kept in a pit.
Biashara, maono ya hiyo kazi haisongi, yani haikufi, haikufi na haiongezeki.
Your business, the vision of that job is not progressing well. It does not die, and it's not increasing.
Wamekuacha ukufie hapo.
They have left you that you may die in that same condition.
Nimetumwa na Bwana nikuje kukufufia.
I have been sent by the Lord that I should come to revive you.
Nimetumwa na Bwana nikuletee chakula.
I have been sent by the Lord that I should bring you food.
Utafufuka, utainuka, utaendelea
They are going to be revived. You are going to be exalted, and you're going to do well in the blood of Jesus.
katika damu ya Yesu. Utatimiza hayo maono.
You are going to fulfill the visions.
Usikubaliane na adui.
Do not accept what the enemy is telling you.
Mahali walikuacha ukufie hapo.
Wherever they kept you, that you may die there.
Hii neema inakuinua.
This grace is exalting you.
Hii neema inakutoa kwa hiyo shimo ambalo liko na matope.
This grace is taking you out of that pit that is full of mud.
Nimetuma kama Obedi Meleki nikutoe kwa hilo shimo, nikutoe kwa hilo gereza, nikutoe kwa hicho kifungo, ili ukatimise, ili ukatimise maono yako, ili ukatimise huduma yako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu utatimiza.
I have been sent. I have been sent as Ebed-Melech that I may take you out of that pit, that I may take you out of that prison, that I may take you out of that bondage, so that you may fulfill, so that you may fulfill your vision, that you may fulfill your mission of the ministry in the mighty name of Jesus, in the blood of Jesus. You are going to fulfill.
Ndio walitaka ukufe, ile inaitwa premature death.
Yes, they wanted you to die. It's called premature death. You are going to live until you walk with a sticker.
Utaishi mpaka utembee na mkongoja. Utaishi mpaka uone
You are going to live. You're going to see the great, great, great grandchildren.
hiyo kabisa.
Katika jina la Yesu aliye hai.
In the mighty name of Jesus.
Hiyo ugonjwa unaoua watu wa familia hautakuua wewe.
That sickness that is killing the people of your family, it will not kill you.
Hiyo ugonjwa ambao iliua andi yako, ambao iliua watu wa kwenu, haitakuua.
That sickness that killed your aunt, that killed your people, will not kill you.
Nasema hiyo ambacho wametegesha ili uingie kwa mitego kama waliokuwa mbele yako, hautaingia hapo.
That I'm saying, whatever that have taken, that you may get into their traps, just the way they were ahead of you. You are not going to fall in their traps.
Malaika atakuvukisha mitego yao, mashimo yao, utatoka salama, utatoka salama, utamaliza salama, utatimiza maono, utatimiza kwa damu ya Yesu.
The angel of the Lord is going to take you over their traps, over their pits. You are going to come out safely. You are going to come out safely. You are going to finish well. You are going to fulfill your vision. You are going to fulfill them in the mighty name of Jesus.
Hii huduma itatimiza, hii huduma maono yake yatatimia, hii huduma maono yake yatatimia.
This ministry is going to fulfill them. This ministry, their visions are going to be fulfilled. This ministry, the visions are going to be every spirit of Herod to persecute the people of the church, to persecute the children of this earth, to persecute the children of this church.
Kila roho ya Herode ya kutesa baadhi ya watu kanisani, ya kutesa wana wa madhabahu, ya kutesa watoto wa nyumba hii, hiyo roho ipigwe, hiyo roho ipigwe, hiyo roho ipigwe, hiyo roho ipigwe.
May that spirit be taken down. That spirit is being beaten now.
Nasema timiza maono, maono ya ndoa, maono ya kazi.
I am saying, fulfill your vision, the vision of your marriage, the vision of your work.
Nasema timiza, nasema timiza.
I am saying, fulfill it. Fulfill that vision.
Utaishi kutimiza maono ya Bwana juu ya maisha yako.
You are going to live to fulfill the visions of the Lord over your life.
Utaishi kutimiza kile ambacho Bwana amekuitia katika jina la Yesu.
You are going to live fulfilling whatever the Lord has called you to do. The mighty name of Jesus.
Barnaba na Sauli walipokwisha timiza huduma yao, wakarejea na ushuhuda.
Barnabas and Saul, while they fulfilled their mission, they went back with a testimony.
Natangaza kwa jina la Yesu, utatimiza, utatimiza hayo maono yatimie, hayo maono yatimie, hayo maono yatimie.
I am declaring in the name of Jesus, you are going to fulfill. You are going to fulfill your mission. The vision that I have, the vision are going to be fulfilled. Your visions are going to be fulfilled.
Hiyo roho ipigwe, roho ya Herode ipigwe, roho ya kubadilisha maono ipigwe, roho ya kuua ndoto, roho ya kuua maono, roho ya kuua huduma, nasema ipigwe.
The spirit is going to be taken. The spirit of Herod is being taken. The spirit of killing you. The spirit of killing your vision. The spirit of killing your ministry is going to be taken.
Malaika wa Bwana aipige, aipige, aipige
The angel of the Lord is beating it. Is killing it. Is fighting it.
katika jina la Yesu aliye hai.
The mighty name of Jesus.
Mungu aliyemtuma Ebedi-Meleki
The Lord that sent Ebed-Melech
kumtoa Yeremia kwa shimo,
to take Jeremiah out of that pit.
ametumana utolewe kwa shimo.
He has sent so that you may be taken out of that pit.
Mungu aliyemtuma Daudi
The Lord that sent David,
akampata kijana aliyeachwa akufe
and he found a young man that was left to die
kwa sababu alikuwa ni mgonjwa na hakuna chakula.
because he was very sick and there was no food.
Ametumana kwa ajili yako, ametumana kwa ajili yako.
He has sent somebody because of you. He has sent somebody because of you.
Sijui unapitia hali gani, hiyo hali yako sio kubwa kupita Mungu aliyetumana.
I don't know what you've been going through. That situation of yours is not big. I'm more than the Lord that has sent somebody.
Hiyo hali yako sio kubwa kupita Mungu wa mbinguni.
That situation that you are in is not big. With the God of heaven, in the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Nataka nimlete mtumishi wa Bwana
I want to bring the servant of the Lord.
atuongoze kwa kipindi.